Tena naona niko nayo watoi wananiangalia. Saa hii huwezi enda tujishikilie kitu ya mtu hivi ni kukufa, utakufa wache hiyo watoto. Sasa inabidi tu unang'ang'ana na venye kenye unapata, kani hiyo shilingi 50 10 unakusanya unaenda unapata unga.
Hujaifikiria uwapeleke home kwenyu at least uwahasolie wakiwa huko?
Sasa nayo itakuwa ngumu kwa sababu ukikuta kama mtu kama mzazi yeye amezeeka, huwezi ndio mwekee watoto hapo. Tena ile kazi naweza fanya nyumbani ni ya kulima. Sasa utalima wapi kwa hiyo jua? Unaona? Sasa inabidi tu nibangaize vibarua huko.
Kweli. So wewe umesema unapenda kazi ya blacksmithing.
Ndio hiyo sasa.
If kuna mtu ako na kampuni yake ya blacksmith unaweza penda kuchorwa?
Mbaya sana. Mimi kazi inakuwa kwa mikono.
Sasa mnachemshanga aje chuma?
Hiyo kitu sijui naweza kuexplain aje.
Ni explainie.
Hiyo kitu huwa tunatumia kitu kama kashimo. Tunachimba kashimo round. Unachukua kitu kama mkebe. Hiyo mkebe unaitumbukiza kwa hiyo kashimo. Ndio unakuja unachukua udongo. Unaboma hiyo mkebe ikiwa ndani. Sasa mkebe inakuja inaacha kara kitu size hii. Lakini hapa kuna shimo yenye unapitisha pipe ya chuma. Hiyo pipe ndio unakuwa unatumia kitu kama karatasi. Unajua kwa sukari ushaikuta hii gunia ya sukari. Si kuna venye na paki yako na karatasi. Sasa hiyo karatasi ndio unatumia kujaza hewa, inasukuma kwa ile pipe, inasukuma kwa makaa. Hiyo makaa na inakula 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 ile chuma. Unanipata? Ukikuja kama ni kitu umemod kama hii grass, mpaka utumie kasanduku kwa kona na mchanga. Hii grass unajaza mchanga, unafinya ndani. Ukishafinya ndani tena unaichukua unainamisha. Ukiinamisha inakujaga inatoa, unaweka tena mchanga layer ya nje. Ukitoa ile sanduku inaachaga layer ya nje. Unakuja tena unatoa hii grass inaacha layer ya ndani, unarudisha ile sanduku. Unanipata? Mwisho mwisho sasa ndio utakuja uchukue ile chuma ikiwa maji kama hii. Unamwaga hapo, inakimbia kwa hiyo mchanga inatoka na kenye ulikuwa umemoda. Ndio hiyo.
Oh, okay. Wow. If kuna mtu maybe anaweza kuwa na job opportunity ya maybe ya blacksmithing, wasi wanaweza kufikia aje?
Ni namba yangu tu naweza kukupea.
Wape.
Namba yangu ni 0711 15 63 24. Inaleta Teresia.
Teresia. Teresia ni nani?
Teresia ni wife wangu.
Teresia nani?
Mutua.
Mutua. Kwa hiyo ni Mkamba.
Mkamba.
Oh.
Ndio.
Na ni yeye alikuwa bado anaishi kwa Wamasai?
Hapana.
Tena umepata mwingine?
Hiyo ni after sasa kwenda. Huwezi kaa hivyo. Huwezi kaa hivyo.
Ulipata mwingine?
Nilipata mwingine. Ora sasa naona ni ule wa kutuliza naye sasa sababu ule naye amefika menopause.
Teresia amefika menopause.
Ai, si ndio ni mtu amekomaa.
Ah, wewe wacha.
Walai.
Mbona umemfikisha menopause haraka hivyo?
Kozie naona naye alikuwa ako na umri.
Ni mzee kukuliko?
Ni mzee kwangu niliko. Hakuna haja nikudanganye.
Ni mzee kukuliko na miaka ngapi?
Ni mzee, hata kama ni miaka 8 ni mzee.